Na kimejengwa na mtu anaitwa Rogers. Rogers yeye kiwanja chake ni hiki hapa namba 435. Kwa badala ya kujenga hapa alikosea kama amejenga hapa. Sasa katika mazungumzo yao waliokuwa wanazungumza, yule bwana akawa anamuomba basi ajenge hapa na yeye atamsaidia, atamsupport kujenga hapa, kwa sababu viwanja viko vyote vina hadhi moja, vinalingana hata ukubwa. Hayo mama hayuko tayari kwa hilo swala, yeye anachotaka ni kiwanja chake tu. Sasa alichokuwa anakihitaji huyu bwana aondoke. Tukamwelekeza kwamba huyu mtu amehamia hapa 2009 anaishi, huwezi kuingia na kuanza kutoa vyombo vyake na kubomoa nyumba, ni lazima kuwe na oda ya mahakama ya kumwondoa, inaitwa eviction order. Kwa hiyo chukua hatua, nenda mahakamani kwa hiyo kesi ya trespass, mahakama itatoa eviction order na baadaye itatoa demolition order. Akawa hayuko tayari kwenda mahakamani. Sasa amekuwa akiwaona viongozi mbalimbali
Subiri pembeni gari inaweza ikazuia.
akitegemea kwamba labda itatoka tamko bila oda ya mahakama kwamba hii nyumba ivunjwe na huyu mtu aliyemo ndani aondolewe. Kwa hapa ndo swala linapokuwa.
Na hii nyumba ni ya nani?
Ndipo anapoishi huyu mama, na kwa maelezo yake kwamba ameijenga yeye mwenyewe, alijenga nyumba ya muda.
Kwa nini amejenga kwenye kiwanja cha mtu mwingine? Kwa nini asinge?
Tulimuuliza hilo, anasema awali kulikuwa na makubaliano, alikubali kwamba yeye awe na kiwanja hiki na huyo ana kiwanja hiki. Wakati amefanyika makubaliano, kukatokea mgogoro kwenye kiwanja. Kiwanja awali kilikuwa cha mtu mmoja anaitwa Robert Bubero. Robert Bubero aliuza hiki kiwanja kwa mama mmoja anaitwa Devota Nguvumali wa Kasulu. Baada ya kuuza na kukabidhi, akaenda polisi kuripoti kwamba amepoteza ofa, akafanya process akapata certified copy. Ile certified copy akaiuza kwa Rogers, huyu aliyejenga nyumba hii. Sasa baada ya kuibuka huo mgogoro, kwa huyo mama akapoteza imani na hiki kiwanja. Lakini Rogers alifanya jitihada akanunua kiwanja namba 466 kipo chini hapo. Aliponunua kiwanja namba 466 akamhamishia Devota Nguvumali na akafanya mikataba yote na majalada yetu ofisini yote yakarekebishwa. Huyu Devota Nguvumali akahamishiwa hicho kiwanja 466. Kwa hiyo kiwanja 435 kipo free sasa, hakina mgogoro. Sasa labda hilo huyu bado pengine hajaamini, pamoja na kumhakikishia kwamba mgogoro haupo tena, lakini anasema yeye alishakinai, hahitaji tena. Hiyo ndio shida ambayo
Sasa nyinyi kama serikali, huyu alijengaje kiwanja ambacho sio chake? Si lazima alikuja mlimuonyesha?
alifika halmashauri, alipata building permit ya kujenga kiwanja 435 ambacho ni hiki. Ana building permit ya kujenga hapa. Sasa ni kwa mafundi wake kukosea au namna gani hatujaelewa.
Lakini nyumba haijengwi siku moja. Nyumba si ni process bana. Naanza na msingi, kwanza inarundikwa mawe, msingi, mpaka anajenga, mpaka anahamia. Toka 2009 unasema.
Amehamia 2009 kwa maelezo. Ili huyu aendelee kumiliki kiwanja chake, kwa maana ya kwamba huyu kuondoka, ni lazima kuwe na amri ya mahakama ambayo inaruhusu kwenda kumuondoa, kumwamuru kumuondoa aweze kutoka. Kitu ambacho bado kama pako pana hadhi sawa, ushauri wetu ulikuwa bado wangekubaliana, kwa sababu huyo mwingine tayari
Sasa sisi tumekuja, huyu yeye au mwakilishi wake yupo.
Hayo napokea simu hiyo.
huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA Morogoro. Kwa mara nyingi tukimhitaji huwa tunatoa taarifa wiki moja au mbili kabla.
Sikuna teleconference bwana, sikuna mazungumzo hata ya simu. Kwa lazima awepo tu.
Kimsingi mimi nilishughulikia ile na nilimuita huyo mhadhiri kuja ofisini kwangu, nikamuita na huyu dada. Yule mhadhiri anakiri kwamba kweli hayo makosa yalifanyika, walimuonyesha kiwanja tofauti cha kujenga.
Kwamba hichi ndio kiwanja chako, sijui namba ngapi ngapi, ndio akajenga hapa. Lakini baada ya kutokea matatizo, inaelekea wakati anajenga huyu hakuwepo, alikuja kustukia tu baadaye kwamba pamejengwa. Lakini yule mwadhiri alikuwa tayari yani kuswap hivyo viwanja na yuko tayari kumjengea. Lakini kwa maelezo ya afisa ardhi hapo, kutokana na hiyo migogoro, naona huyu mama hayuko tayari kwa sababu amepoteza imani. Sasa labda sisi kama mkoa pamoja na sisi wilaya tumhakikishie tu, lakini akiwepo yeye huyo mwadhiri, na tusimamie ajengewe nyumba yake katika kiwanja ambacho tutajiridhisha akina mgogoro. Otherwise basi tumuombe afuate hizo taratibu za kwenda mahakamani kusudi eviction order itolewe, nyumba iwe demolished, mambo mengine yaendelee. Lakini kiubinadamu nilimshauri sana akubaliane, na nilimwahidi kwamba nitasimamia yeye nyumba mpaka ijengwe, na yule alikubali mwaziri kumjengea nyumba katika kiwanja chochote, kama si hiki chenye matatizo ya mgogoro, kwa sababu Nziko aliniambia kwamba wako tayari kumtafutia kiwanja kingine ambacho nadhani hicho ndo alichokisema, lakini bado hakuwa tayari.
Nzuri baba, shikamoo.
Marhaba.
Habari za majukumu?
Haya.
Ndio.
Tumefika hapa kwenye eneo lako kwa hatua mbalimbali ambazo zimeshachukuliwa za kisheria na kiushauri.
Ndio.
Mimi unanifahamu, ushafika kwangu mara ngapi sijui, kila tukikushauri unaona vinginevyo.
Ndio, wewe ni mkuu wa mkoa. Mm. Mm.
Sasa tunataka swala hili tulimalize.
Mm.
Nataka nikusikie sasa maoni yako wewe, maanake niko mimi, yuko mkuu wa wilaya, yuko diwani, wako watu wa halmashauri.
Mm. Ndio.
Uwe safi kwa roho yako safi. Kwanza hapa ni kwa nani?
Hapo ni kwa Devota Ndaje.
Hii jengo la Devota.
Hiyo hapo nilijenga mimi. Baada kwanza kabisa.
Ngoja kwanza. Ulijenga wewe na ndio unapoishi.
Ndio. Lakini naishi pasipo mpangilio. Nilivamia kiwanja. Ina maana sio kwangu, niliwekwa hapo kwani kwa Rogers. Baada ya kwenda hapo nimeishi miezi mitatu, akaja mwenye kiwanja. Baada ya hapo nikaja ofisi ya ardhi, wakaniambia mama, hapo ni kwako, badilisheni nyaraka. Nikaambia hapana, ameshakuja mtu akiwa na nyaraka zake. Hiki kiwanja sio cha huyo mtu mliyeniambia ndiye. Nikawauliza swali, je, mlipokuwa mnaniambia nibadilishe nyaraka, ina maana huu uovu nyie ofisi ya ardhi mnaofahamu? Mlikuwa mnaniforce nibadilishe nyaraka, mimi nikubali kupoteza kiwanja changu. Nikaambia Mungu alinisimamia, nikaacha kubadilisha. Lakini baada ya hapo amekuja mtu mwingine. Mlikuwa mmenipotosha kama mlivyonipotosha toka mwanzo, mmenitoa kwenye kiwanja changu, mkaniweka kiwanja cha pili, mmenileta tena kwenye kiwanja cha tatu.
Hapo unaongea na nani? Maana mme wanakuwa wengi.
Naongea na maafisa ardhi na
Sasa maelezo nilionayo mimi ni kwamba kilikuwa kiwanja cha Devota. Hiki kiwanja cha kwako, hiki kilikuwa cha Devota, lakini baadaye huyu bwana akakinunua kutoka kwa Devota na akampa Devota kiwanja kingine ambacho nacho alikinunua.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kiwanja sasa hivi kiko huru.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nashukuru kwa maelezo yako. Sasa hivi ofisi ya ardhi moja, siwaamini hata viongozi wangu wa mkoa nyie. Sasa hivi nawaamini, lakini siwaamini kwa 100% kwa sababu kiwanja changu halisi nilitolewa, nikapelekwa kiwanja cha pili kule, nimeishi miaka 5, nikatolewa, nikaletwa hapa na hakikishwa na maafisa ardhi kuwa ni kiwanja cha Rogers. Nimeishi hapo miezi 3, akajitokeza mtu mwingine. Mimi nitaaminije? Mimi nimeshapoteza nguvu nyingi, nimepoteza muda, nimepoteza pesa. Mimi ni mama mjane ambaye nilikuwa naweka pesa kidogo kidogo ili niwatafutie wanangu sehemu ya kuishi, lakini nimepoteza pesa, nimepoteza nguvu, nimepoteza pia na muda. Hata sasa hivi nilikuwa nafanya biashara kwenda mikoani. Kuna mwanangu mmoja alikuwa anatakiwa kwenda chuo, mpaka hivi hajaenda. Kuna mwanangu mwingine ameishiwa kidato cha 3, mpaka hivi yupo nyumbani.
Huu uongozi uliopo hapa ni uongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya, ndio serikali iliyopo.
Ndio, ndio baba, nashukuru.
Sasa ukihakikishiwa kwamba kiwanja hicho cha Devota sasa hivi ni mali yako, utakuwa uko tayari?
Siko tayari. Ili niwe tayari nikabidhiwe kiwanja changu. Kwa nini mvamizi wanampa kipaumbele
Sasa ngoja
Sikiliza, twende taratibu,
mimi mwenye haki na
kwanza, ngoja.
twende taratibu.
Swala sio uvamizi. Kama mtu akivamiwa sehemu yako ameivamia, sehemu pekee ya kuleta haki ni mahakama. Na wewe karibu miaka mingapi sasa umekuwa unaambiwa hivi, Ili hii nyumba ivunjwe, iondolewe kwenye kiwanja chako, mamlaka ya kikatiba hapa Tanzania ni mahakama. Sisi jukumu letu ni kusuluhisha. Na mimi kama utakumbuka nimeshafanya maelezo mazuri tu kwamba mimi nitakusimamia kile kiwanja, bora nipo hapa mimi na mkuu wa wilaya yupo hapa. Kile kiwanja kitakachoambiwa kwamba sasa rasmi ni cha kwako unapewa. Na yule bwana aliahidi kwamba atajenga angalau kwa kiwango fulani. Sasa unasema huna imani na mtu yoyote, una imani na mahakama?
Sikiliza mheshimiwa.
Jibu swali. Una imani na
Imani na mahakama ninayo, sababu kipindi kile umenishauri nilienda ili niingize faili for nani mahakamani. Waliniambia natakiwa 700,000. Uwezo wa hiyo 700,000 mimi kutafuta wakili nili sina. Uwezo wa kutafuta wakili kwa shilingi 700,000 sina. Ndio maana nilishindwa.
Sasa kama ulishindwa mahakamani, hatua nyingine ni ya kiutawala. Ndio hii tunayofanya sisi, kwamba tukutafutie mazingira ya kuhakikishia kwa kiwanja hiki ama hiki au kingine chochote. Lakini mimi ningefurahi kiwe hiki ambacho huyu bwana anasema ameshakinunua. Kuna hawa wamebadilisha nyaraka, si ndio?
Ndio.
Zinasoma jina gani?
Rogers.
Rogers. Tufike sasa, kabla hata hujaanza chochote huku, tufike ibadilisho toka Rogers kuja wewe kwa usimamizi wetu sisi. Ikishafikia hapo, hatua nyingine zifuatie, kama ni kujenga, kujengewa au kufanya nini ifanyike. Sasa unasema huna imani na mtu yoyote.
Mheshimiwa, mimi sasa hivi ninahitaji kiwanja changu tu, kwa sababu nilishateseka sana.
Sasa ili mimi nitakushauri kitu kimoja, kwa sababu mimi ndio mkuu wa mkoa hapa, ndio anayesimamia haki za raia wote mkoani.
Ndio, nashukuru.
Njia pekee hiyo unayotaka wewe upewe kiwanja chako, njia pekee ni mahakamani.
Kwa umeshindwa.
Ndio.
Sasa bwana DC, mtafutieni utaratibu wa kupata msaada wa kisheria, aende mahakamani akadai hiyo haki yake ya kiwanja chake anachotaka yeye, hiki ambacho kimejengwa. Tumeelewana bwana?
Ndio.
Uko tayari kwenda mahakamani? Kwa sababu huku kote unakokwenda huko unapeleka mabarua, unalalamika, unafanya nini? Huu ni muhimili huu wa kwetu sisi hapa.
Niambiwe.
Kama hili wewe unaliafiki, sisi kama serikali tutachukua kukusaidia kuenda mahakamani. Sasa huko mahakamani ama utashinda au utashindwa, kwa sababu sheria nayo ni pana. Unaweza ukafikiria una haki moja kwa moja, ukafika kule ikaonekana vinginevyo. Kuna swala la miaka, umeachia ardhi yako kwa miaka mingapi, na katika miaka hiyo hujafika mahakamani kudai ardhi yako. Vyote hivyo viangalie. Mimi kwa busara yangu na utu uzima wangu huu, ningefikiri hili tunalotaka kulifanya si kulifuatilia hili la kuhakikisha unapata hiki kiwanja, unapata na hati ya kiwanja hiki, na watu wema wamejitolea. Hata mimi kama ikibidi niko radhi, hata shilingi milioni 1 ninaweza kukupa isaidie kukujengea hapa kama utaafiki hilo. Lakini vinginevyo kama unalikataa hili la kuhakikisha kwamba hiki kiwanja kinakuwa cha kwako kwa kutumia huyu bwana ambaye mnatazamana na mazingira ni haya haya, na nimeambiwa na wataalamu ukubwa unalingana, wote mnaangalia barabarani, si ndio?
Unalingana.
Nikushauri ukalifikirie hili, ila ukishikilia ndindi kama ulivyoshikilia, unakimbilia kwa viongozi, kila anayekuja kiongozi unamkimbilia, litakuchukua hii hata miaka 20 30 ijayo.
Mheshimiwa, haki ya mtu inachelewa, lakini naamini kama ni haki yako kweli inapatikana. Pia yupo mama.
Hayo yote sisi tunayajua, hayo yote tunayajua.
Sina imani, nataka kiwanja changu.
Wewe sawa. Sasa haya basi, tumefikia waheshimiwa, Mheshimiwa diwani, mwakilishi wa wananchi, tumekuleta hapa kuliangalia hili swala. Sasa kwa sababu yeye hana imani na sisi ambao ndio tumewekwa hapa, labda ana imani na viongozi wa ngazi yetu ya juu, kama hivi juzi alimwambia katibu mkuu, na yeye ameniandikia mimi tulishughulikie, lakini kwa kauli yake thabiti anasema hana imani.
na viongozi na serikali, katibu mkuu ya
Sasa ngoja kwanza, usipoaminiwa usilazimishe.
Unajua sina.
kuaminiwa.
Sasa tukuachie wewe, mimi nachukua nafasi ya kukusaidia kwenda mahakamani, na lakini nimeambiwa na maafisa wangu hata mahakamani hutaki, si ndio bwana?
Sawa baba.
Ndio.
Hata mahakamani hutaki.
Mwanasheria wa halmashauri alijitolea kushughulikia masuala yote ya nyaraka Na pia walijitokeza wafadhili pale pale, mojawapo mimi, kwamba hizo gharama za kesi tutazilipa, na kulikuwa na maafisa wa serikali ambao wanatoka ofisi ya DSO, tulikuwa nao pamoja, tumefanya makubaliano.
Aha. Aha. Aha.
Lakini baada ya siku mbili alikwenda kwa DSO kutoa jibu kwamba hayuko tayari kwenda mahakamani.
Aha.
Kwa hata ule msaada ambao ulikuwa tayari watu wako tayari kujitolea aliukataa.
Haya.
Masaka.
Basi mimi nafikiri tuishie hapo.
Yeah.
Sijui kama kuna hoja nyingine bwana.
Mimi nilikuwa nataka nimshauri tu kwa mara ya mwisho. Kama alivyozungumza mkuu wetu hapa, mahakama pia inaweza ikaangalia vinginevyo. Kama alivyozungumza mkuu, kiwanja hicho chako hicho hapa, kingine kiko hapa. Yule alishajenga. Na sio kwamba unatolewa hapa unapelekwa Businde kule Mwandiga au jijini hapa hapa. Wanaweza wakasema kwa sababu hichi kiko wazi basi wewe ukae kwenye kiwanja hiki, haoni kama watakuwa wameendelea kuponda muda.
Ni hivi mheshimiwa.
Kwa nini usikubaliane na hiki bado ukapata msaada wa kujengewa, na ni maeneo haya haya mama yangu. Na serikali imekuhakikishia, maana wasiwasi wako nimeuona ni kwamba ulikuwa unahamishwa katika viwanja ambavyo mwisho wa siku wanakuja watu wanajitokeza. Huu ndio uongozi, ndio serikali yetu hii ya mkoa na wilaya iko hapa.
Ndio.
Hawezi kutokea mtu mwingine leo maafisa mipango miji akaidanganya serikali hapa, yatakuwa hajitaki. Amdanganye mkuu wa mkoa kwamba hiki tayari ni cha mali ya Rogers, kinakuja transferred kuja kwako. Alafu tena ajitokeze mtu kusema kwamba sio Rogers mwenye kiwanja, wa mtu mwingine, atakuwa hajipendi. Kwa hiyo mimi kwa imani yangu jambo hili mama, mimi naona kwamba kwa leo lingekuwa limeisha. Kama na wewe utaturahisishia, lingekuwa limeisha. Hapa na hapa ni jirani mama yangu. Kiwanja kinaangalia barabarani. Mimi nakusihi mama Masaka, muda mwingi nakumbuka ulikuwa unakuja tunasaidiana juu ya jambo hili. Kubaliana na hili.
Mimi ni mama mjane. Hapa nimepoteza nguvu, kule nimepoteza nguvu, hapa nimepoteza nguvu.
Sawa. Ndio.
Huyu unasema ni mamilioni.
Hakuna anasema milioni.
Kwa hiyo mimi amepoteza nguvu ya mamilioni. Kwa hiyo mimi hiyo pesa niliyokuwa natoa sio pesa. Mimi kwangu naona hayo ni mamilioni kwa sababu ndio uwezo wangu.
Ndio maana
Kuna wanaume hapa mjini hawana hata kiwanja.
na ndio maana
Ninasema hivyo kwa sababu na viongozi wangu siwaamini.
Taarifa nilizonazo ni kwamba mpaka huyu bwana anajenga, wewe hukuwepo hapa.
Sikuwepo. Una uhakika mkuu wa mkoa?
Na nimesema taarifa nilizonazo.
taarifa alizonazo
Swala la uhakika mimi nanihusu nini? Mimi nimetokea huko nilikotoka, mimi nasikiliza wataalamu wangu.
Ni waongo hawa, wanashirikiana na Rogers. Hawa maafisa wanashirikiana na Rogers, ni majambazi walishirikiana na Rogers kunifanyia mimi unyama.
mama huwa anakuona vizuri.
Wa kunifanyia unyama, wa kunitapeli mimi.
Sasa mimi tumekuja bila jaziba hapa. Mambo ya kuwaita maofisa wa serikali majambazi,
Wanifanyia unyama. Ndio.
Sio
Nina uhakika.
nafikiri sio jambo zuri sana.
Kwa nini wanamkumbatia mvamizi?
Nasemaje mama?
Mimi mwenye haki natolewa kwenye kiwanja changu, naweka sehemu nyingine.
Niliyoagiza umeyasikia bwana?
Labda niulize tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa TMB hivi unadhani kwamba kweli naweza nikasimamia akaridhika?
Lazima usimamie, ni wajibu wako.
Amesema kama wewe na wewe mwenyewe amesema hana imani na wewe, atakuwa na imani na mimi wa chini mkuu wa mkoa eh?
Nachosema swala la kwenda mahakamani tulisimamie sisi kama serikali. Akikataa tutamwandikia kwamba serikali imefanya hivi, imefanya hivi, lakini wewe unaonekana moja, huna imani na serikali iliyopo madarakani hapa mkoani na wilayani, lakini la pili una njia zako ambazo unafikiri wewe unaweza kupata haki. Si tutalimaliza.
Sawa.
Ni jambo la kisheria hili.
Tutamwandikia kumshauri kwamba sisi tuko tayari kukusaidia.
Wewe bwana, tafuta wale wanasheria wetu wa mkoani wale, kama ni Kamugisha au wale kina mama wawili wale, mmoja wapo mliandae na mumwandikie.
Sawa.
Na nakala tutapeleka kote huko anakokwenda, walione kwa utaratibu ambao sisi tumelifanya, kwa sababu haliwezekani swala hilo hilo likaendelea miaka na miaka. Lazima tufike mahali ifikie mwafaka.
mwisho.